Hey guys, habari za mida, habari za wakati huu. Bwana, siku ya leo ni siku amazing sana ambapo Mwenyezi Mungu ametubariki kuendelea na siku zetu na vipindi vyetu pendwa sana vya Alobo Vibes. Na kwenye mic ya Alobo Vibes ni Moha_5G kitabu nita Moha hujakosea. Bwana, siku ya leo naamua kutembea na vijana wetu. Unajua tena siku hizi vijana tunapoteza lugha ya asili, maneno yale ya asili ya chimbuko. Unajua bwana, kutoka Itombwe kipindi watu walikuja kuja huku walikuja na vibembe vyao vya Kiswahili ambavyo vimechanganyika, mixing yani maanisha vile. So niliona sio mbaya kupitia Alobo Vibes na mic yake hapa kupitia kwa vijana wetu tujue nini wanachokifikiria kuhusu nini, kuhusu lugha yetu ya asili. Bwana, siku ya leo naletea Kiswahili nyepesi sana. Leo umeenda kumtembelea rafiki yako mbembe mwenzako, afu namwambia bwana, nataka kumuaga, utamwagaje kwa Kibembe? Bwana, jioni njema. Walio wengi tunazoea kusema ekolo yangene, ila ekolo yangene sio Kibembe. Ekolo ni neno ambalo lilikatwa kwa jina la ekolo yo, kwa kana kukatwa kwenye ekolo yo wakatumia ekolo, lakini ekolo sio. Bwana, acha mimi nilitoe jibu. Hapo mimi nilitoa jibu, lakini kwa wapo wengine ambao watakao shindwa. Bwana, jioni njema inasema no, tukutane kwenye mwisho wa nini? Wa kipindi kule bwana, mimi nitaachia jibu mwisho kabisa. Bwana, usisahau ku drop comment yako hapa na kulike kipindi hichi kama kimeenda vizuri. Bwana, kama unalo jibu basi drop comment yako hapa na mimi nitapitia, ila kama umechemka utafanya kuna kichwa peke yako. Bwana, kuwa nami mwanzo mwisho. Let's go. Kaka, mambo ni aje?
Safi.
Poa lakini.
Nashukuru Mungu.
Bwana, ni jina?
Kwa jina naitwa Dimlo Echa.
Dimlo. Nataka uniambie kitu changu chi. Ya, nina swali langu la Kibembe, nataka uniambie kwa Kiswahili. Mimi nimefika kwenu jioni. Nimefika kwenu jioni wewe. Alafu nataka niwaage kwa Kibembe.
Jibu kwa Kibembe.
Utanijibu kwa Kibembe. Nataka nikuage na kuagaje jioni njema kwa Kibembe?
Jioni njema ya wawala wetu ekolo mbo wataka ila kaini.
Jioni njema.
Jioni njema.
Kwa Kibembe.
Wi ekolo yangene wala mwalali byangene ewe ekolo.
Kweli?
Yep.
Fanya kuna kichwa. Amechemka sio ndugu yangu.
Yeah.
Asante sana. Kaka basi sasa.
Salama.
Unaendeleaje?
Tupo safi.
Bwana, nani jina hivi?
Mimi naitwa Kamili Ndola Ndola.
Bwana Kamili Ndola Ndola, na swali langu ya Kiswahili nataka ni utuambie kwa Kibembe. Jioni njema unasemaje kwa Kibembe? Jioni njema.
Ekolo yangine.
Ekolo yangine.
Ekolo yangine.
Bado umechemka. Unaweza kuna kichwa. Kaka mambo ni aje?
Mimi hizo lugha sizifahamu.
Usijui. Haina shida. Kaka mambo ni aje?
Bomba.
Habari za siku sasa.
Bomba.
Hivi jina nani?
Mimi naitwa Maulidi.
Maulidi. Yeah. Bwana, unaweza kutuambiaje jioni njema kwa Kiswahili kwa Kibembe anasemaje?
Jioni njema. Jioni njema. Ekolo yo yangine.
Ekolo yo ni salamu.
Mimi ninavyojua kwamba ni ekolo yo yangine.
Atamechemka kuna kichwa kaka. Asante sana. Kaka, mambo ni aje?
Shwari.
Baada siku mzee.
Fresh.
Hivi unaitwa nani?
Cisco.
Cisco.
Yeah.
Naomba niambie jioni njema kwa Kibembe unasemaje? Unataka kumwaga mtu jioni njema unasemaje kwa Kibembe?
Ekolo yangine.
Nini?
Ekolo yangine.
Umechemka kuna kichwa kaka.
Siwezi kuona kichwa kwa sababu sina chawa.
Ah, basi imetosha, imeshakuna. Kaka, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa lakini?
Fresh.
Nani jina lakini?
Juma.
Juma. Bwana Juma, niambie jioni njema kwa Kibembe unasemaje?
Ekolo yangine.
Ekolo yangine?
Yeah.
Da, aisee hapana, umechemka kuna kichwa. Kaka, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa lakini?
Ndio.
Nani jina?
Shabani.
Bwana Shabani, niambie jioni njema kwa Kibembe unasemaje?
Jioni njema kwa Kibembe. Ekolo yangine.
Umechemka kuna kichwa. Umechemka. Umechemka kaka.
Basi niambie.
Basi kuna tu kichwa nakwambia kuna kichwa. Asante sana. Mambo ni aje?
Fresh.
Nani jina?
Mimi naitwa Joshua Nsemenge.
Bwana Joshua, naomba niambie neno jioni njema kwa Kibembe. Kwa mfano umeenda sehemu unaenda kuaga. Sasa nataka uage wale watu kwa Kibembe, unaagaje kwa Kibembe?
Ekolo yangine.
Ekolo yangine?
Eh. Ekolo yangine bose babotu ba ekia.
Ekolo yangine.
Eh.
Ase bado umechemka, ase kuna kichwa.
Eh.
Kuna kichwa. Fanya kukuna tu kichwa. Asante sana. Ni aje?
Fresh fresh.
Uko poa?
Nile poa kabisa.
Nani jina?
Devi.
Bwana Devi. Naomba niambie jioni njema kwa Kibembe wanasemaje?
Ekolo yangine.
Ekolo hiyo ni salamu, jioni njema.
Ekolo yangine.
Ekolo yangine. Kuna kichwa mzee mchemka. Fanya kuna kichwa. Asante sana kaka, mambo ni aje?
Safi.
Uko poa lakini?
Niko fresh.
Nani jina?
Bodwe.
Bodwe. Naomba niambie jioni njema kwa Kibembe wanasemaje? Jioni njema.
Sasa ekolo yangine. Si ndo tunachokifahamu lakini sasa.
Na ndio maana tatizo niliona sio mbaya Alobo Vibes pitie hili hichi kitu cha asili kabisa. Unajua vijana wengi tunakimbia sana, hatujui lugha. Ekolo ni neno ambalo likatwa kwenye ekolo hiyo.
Walivyo John ekolo wakawa mikata ekolo, lakini ekolo Kibembe. Lakini neno jioni njema ina neno la kiasili la Kibembe.
Hapa nimeshindwa bana.
Asante sana. Afadhali umekuna kitu peke yako mapema. Poa poa. Eh bwana. Ni kweli kitu kimoja ambacho nilikwambia mwisho wa kipindi mimi nitatoa jibu. Na sitaki niwe mchoyo. Maana hizi swala ninafanyia utafiti na ndio maana niliona sio mbaya. Niwaleteni kwenu. Acha kwanza niwashukuru wale ambao waliendelea kusubscribe na kutana notification ili wao wakwanza kupata video zetu kila tukiziachia. Na wewe ambaye bado ni mgeni ambaye unaendelea kutufuatilia, basi hii ndio wakati mzuri kabisa wa kusubscribe na kutana notification, like, comment and share ili uwe unapata makazi za mahomes. Hapa ni Nyarugusu. Kwa walio wengi wanajua Nyarugusu ni wapi, inapatikana Tanzania kwenye mkoa wa Kigoma. Eh bwana, usiende mbali, acha nitoe jibu hili hapa. Ekolo yangene au tuseme jioni njema inaitwa Esongo Yangene, sio Ekolo Yangene. Wengi tulizoea kusema Ekolo Yangene bwana, tujaribu kubadilisha. Sio Ekolo Yangene bali itakuwa ni Esongo Yangene. Eh bwana, asante sana kwa nami mwanzo mwisho. Video ya pili au ya tatu usisahau kufuatilia, maana Alobo Vibes ni TV yetu pendwa sana kwa watu wetu bana. Nakutakia kila la heri. Asante sana.